Saying to
Naam. Kitu kimoja napenda ni kufundishe, nikusaidie kuelewa, lakini pia nikusaidie kuwa hatua mbili mbele ya hicho. Ni ukweli wa watu wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Unaona hali ya maisha yako sasa hivi inaweza kuwa jinsi ilivyo kwa sababu ya watu unaoambatana nao, kwa sababu ya watu ulioshikamana nao, kwa sababu ya mwanamke uliye naye, kwa sababu ya marafiki ulio nao, aina ya ndugu wanaokuzunguka wanaweza kuwa ni chachu kubwa sana ya kwa nini wewe uko jinsi ulivyo. Kuna umuhimu na faida kubwa sana ya kuzingatia watu gani wanakuzunguka kwenye maisha yako. Kuna umuhimu na faida kubwa sana ya wewe kuzingatia marafiki na jamaa ya watu ambao wamekuzingira pande zote. Yaani maana yake watu ambao wewe unawaita marafiki, watu ambao wewe unawaita jamaa zako, washikaji, masela, wana impact kubwa sana kwenye mazingira ya maisha ulionayo wewe sasa hivi. Hawa watu unaweza kuwa unaishi maisha mafanikio sana, unaweza kuwa umefanikiwa. Sisemei tu, sizungumzii watu maskini au watu ambao wana uhitaji na dhiki kwenye maisha yao, lakini nazungumzia kiujumla kwamba maisha yako leo hii kama ni ya mafanikio, basi mafanikio ulionayo yanachangiwa kwa sehemu kubwa sana na watu ambao wamekuzunguka. Ujifunze kuwaheshimu kwa sababu hawa watu wana chachu kubwa sana. Inawezekana umefanikiwa, yes. Inawezekana wewe una pesa, you've got money na kila kitu, lakini kuwa na pesa kwako au kuwa na mali kwako si kwa sababu wewe una akili sana au kwa sababu wewe ni mjanja sana, no. Ni kwa sababu ya mwanamke uliye naye, aina ya mwanamke ambaye unaishi naye kwenye maisha yako ndiye chachu ya wewe kufika mahali ulipo. Kwa hiyo haupaswi kwa namna yoyote ile kuanza kumletea dharau au kuanza kumpuuza na kumuona mjinga eti kwa sababu tu wewe una hela sasa hivi, kwa sababu yeye ndiye amekuwa sababu ya wewe kufika mahali ulipo. So sometimes ni muhimu sana kuwaheshimu watu ambao tuko nao, watu ambao tumeanza kuonja mafanikio kwenye maisha yetu, wao wakiwa kwenye maisha yetu. Tusiwasahau, tusiwapuuze, tusiwatupe eti kwa sababu tu sisi tumefika ngazi fulani ya maisha. Sasa kwa sababu umeshapata vihela sasa hivi, umeshakuwa mtu bora, unaanza kutakata, unaanza kupendeza, then wale watu ambao ukiwa unanuka kikwapa walikuwa na wewe, unaona hawana maana. Wale watu ambao wewe ukiwa unanuka jasho walikuwa wamekung'ang'ania, unawaona hawana maana just because sasa hivi una uwezo wa kuafford kununua perfume ya shilingi milioni 2 au milioni 3. Wewe ni mpumbavu kama unadharau watu ambao walikuwa katika dhiki na wewe, katika shida na wewe, na unawadharau kwa sababu tu umepata pesa. Kwa sababu mimi najua pesa ni booster ya tabia mbovu kwenye maisha ya watu. Pesa ni booster ya tabia za hovyo ndani ya maisha ya watu wengine. Mafanikio pia yanaweza kuwa ni booster ya tabia mbovu kwenye maisha ya watu. Ona mtu akiwa na hali duni anakuwa mtu mzuri kweli, anakuwa mtu mwema kweli, yaani mwanaume bora ndio yeye. Wakiuliza jamani, hivi kuna wanaume duniani hapa kama fulani? Huyo mtu mwenyewe anaitwa kama fulani ni hohe hai, hana lolote, hana hela, hana kitu. Lakini sasa cha kustaajabisha ni kwamba mtu huyu huyu inapotokea akazibamba hela, inapotokea akazishika hela, akaanza kucheza na vimilioni viwili vitatu, havikauki mfukoni, akaunti yake akasoma angalau milioni 50 au ikafika mpaka milioni 30 40. Yaani dunia sasa inaanza kulia kwa sababu yeye tu ana milioni 50 au 20 kwenye akaunti yake. Unisikilize vizuri sana, watu wanaokuzunguka ni watu unapaswa kuwawekea heshima sana, au ni watu unapaswa kuwaepuka pia, kwa sababu wanaweza kuwa ni chachu ya mafanikio yako au wakawa ni chachu ya anguko lako. Unapoona wewe mafanikio yako yanasambaratika kwa sababu tu ya watu ambao umejiungamanisha nao au umeingia urafiki na wao, kitu cha kwanza unapaswa kujifunza kukicut down ni watu waliokuzingira. Jaribu kukaa pembeni, jaribu kukaa mbali na watu waliokuzunguka kama unaona maisha yako hayaeleweki. Yaani kadiri unavyoona maisha yako hayaendi, kile unachofanya hakikufanikiwi, kile unachotenda hakiendi, hebu anza kukata, kupunguza marafiki ulionao, kaa pembeni na marafiki ambao umejikusanyia na unawaita hawa ndo washikaji zangu, hawa ndo masela wangu. Anza kuwaepuka kwanza. Kaa nao hata miezi 2 3 mbali nao, uone je, kuna kitu kitabadilika kwako, uone utaanza kushika hela. Kaa nao mbali, keep them away, ili uone kwamba kwa wewe kuwa mbali na wao, je, kuna kitu kitabadilika? Ukiona kuna kitu kinabadilika, ujue wale waliokuzingira ndio wachawi kwenye maisha yako. Nao nisikilize. Wakati Mariamu mama yake na Yesu, nakwenda kuhitimisha, najua bando ni tatizo kwenu. Wakati Mariamu mama yake na Yesu alipotungishwa mimba, alipotunga tu mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na baada tu ya malaika kumwambia kwamba Malaika akamwambia kwamba utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana utajiliwa juu yako na nguvu za Mungu, bla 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 bla, na maelezo mengineyo yote. Kitu ambacho mimi kilinistaajabisha sana katika ile simulizi ya malaika kumtokea Mariamu ni kitendo cha malaika kumwambia Mariamu, tazama huyo ndugu yako Elizabeth naye ana mimba. Na unajua wote pamoja na Mariamu na ndugu yote na familia nzima ya kina Elizabeth walikuwa wanajua kwamba Elizabeth alikuwa ni mgumba. They all knew that. Elizabeth mama yake na Yohana Mbatizaji, familia nzima walikuwa wanamjua kwamba ni mgumba. Sasa malaika anamwambia Mariamu, tazama Elizabeth ndugu yako ni mjamzito. Sasa mimi najiuliza, kulikuwa na haja gani ya malaika amwambie Elizabeth, amwambie Mariamu mamake na Yesu kwamba Elizabeth sasa hivi ni mjamzito? Kulikuwa na haja gani? Then nikajifunza kwamba ala, malaika alimwambia Mariamu kwamba tazama Elizabeth ni mjamzito hivi tunavyoongea, ili kumhamasisha Elizabeth kwenda kumuona, ili kumhamasisha Mariamu kwenda kukaa na mtu ambaye tayari anaelewa maana ya kuwa na mimba moja, lakini kwenda kukaa na mtu ambaye ana level ya imani kubwa. Mnielewe vizuri. Mariamu alikuwa, I mean Elizabeth mama yake na Yohana Mbatizaji alikuwa mgumba, sawa? Na kama alikuwa mgumba, maana yake baada ya kujazwa mimba ile, baada ya kuwa ameshabeba mimba, maana yake level ya imani ya Elizabeth iliongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Level ya imani yake iliongezeka kwa kiwango kikubwa sana. This is number one you have to understand. Lakini jambo la pili, kipindi Mariamu anatokewa na malaika na kuambiwa ya kwamba Elizabeth ni mjamzito, Elizabeth alikuwa ana mimba karibia kujifungua. Kwa hiyo ina maana malaika alimwambia Mariamu, unahitaji kwenda kuwa karibu na Elizabeth ili akusaidie kuelewa baadhi ya changamoto za mimba, kwa sababu Mariamu alikuwa hajui kubeba mimba, hajui kushika mimba, she was a virgin. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto nyingi na maumivu mengi na matatizo mengi sana ambayo aliyapitia Mariamu. Sisi walimu wanafunzi ambao tumesoma theology of the Biblical study, tumefanya theolojia, tunafahamu ya kwamba Mariamu alipokuwa amebeba mimba alipata changamoto nyingi mno, changamoto ambazo katika hali ya kawaida angejaribiwa kwenda kufanya abortion ya hiyo mimba. Katika hali ya kawaida, kwa sababu ile mimba ilikuwa ina vita, si vita vya kiroho tu, vita vya kimwili pia, kwa sababu Ibilisi, nikupeni taarifa moja wengi ambao hamjui, Shetani akikushambulia kwenye ulimwengu wa roho, akikushindwa, anakuvaa kwenye ulimwengu wa mwili. Anatujua sisi wanadamu wote ni dhaifu kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa roho we are all empowered. Kwa hiyo akikuona kwenye ulimwengu wa roho uko imara, anakuja mwilini, atakutandika kwenye ulimwengu wa mwili, na anajua akikushindwa kwenye ulimwengu wa mwili, akishindwa umetoboa kimaisha. Kwa hiyo malaika akilijua hilo, akamwambia Mariamu, tazama Elizabeth ndugu yako naye ni mjamzito hivi tunavyozungumza, na mimba yake pia ni kama ya kwako. Malaika hakumwambia Mariamu funga safari uende ukakae naye, lakini automatically Mariamu alijiongeza akajua, ujumbe huu niliopewa kuhusu Elizabeth, na Elizabeth namjua ni mgumba, naenda leo hii hii nikashuhudia kama kweli ni mjamzito. Mariamu Biblia inasema ya kwamba akakusanya fungasha vilago vyake, akafunga safari mpaka kwenda kwa Elizabeth. Na kweli alipofika kwa Elizabeth, Biblia inasema ya kwamba Mariamu alipomsalimia Elizabeth, anasema mtoto aliyekuwa tumboni kwa Elizabeth akaruka, ambaye ni Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu amemsikia mama aliyembeba mfalme wa dunia nzima, mfalme anakuja kuchukua nafasi ya Adamu. Kwa hiyo Yohana tumboni mwa mama yake alipoisikia salamu ya mama yake na Yesu akaruka. Anasema Elizabeth, anasema niliposikia sauti yako ukinisalimia, ukiniambia salamu Elizabeth, anasema mtoto aliye ndani ya tumbo langu aliruka kwa shangwe kwamba yes, I've seen the king. Nao nisikilize. Unapokuwa na mikakati na maono makubwa kwenye maisha yako, unapokuwa na malengo ya kufika mahali fulani kwenye maisha yako, na kusihi na kuhimiza, tafuta watu sahihi wa kukaa nao. Unapokuwa na maono na unaona maono yako hayasogei wala hayaendelezwi, ondoka katikati ya watu wajinga waliokuzunguka, tafuta watu sahihi ukakae na wao. Mazingira yanaweza kuifanya mbegu isiote. Chukua mbegu ya muhindi leo hii, nenda kaiweke juu ya meza. Hiyo mbegu hata ingekaa siku 200 hapo haiwezi kuota, kwa sababu hiyo mbegu haiko kwenye mazingira sahihi. Chukua kokwa ya embe, kaiweke juu ya meza au juu ya sakafu, nakwambia hiyo kokwa haiwezi kuota, kwa sababu hiyo kokwa haiko mahali sahihi, haiko kwenye mazingira sahihi. Kwa hiyo kokwa hiyo haiwezi kumea.
Lakini ukiichukua the same koko ya embe, ukachukua same mbegu ya muhindi au mbegu ya haragwe, ukaichimba mahali ambapo kuna access ya mwanga wa jua, mahali ambapo kuna mwanga, mahali ambapo maji yanaingia, mahali ambapo kuna unyevu, mahali ambapo utaweza kumiminia maji, hiyo mbegu itakaa baada ya siku kadhaa inaanza kugerminate, inaanza kuota. Kwa nini? Kwa sababu umeiweka mbegu mahali sahihi. Unaweza kuwa kanisani wewe na unajifeel kabisa mimi nina kitu ndani yangu, lakini hicho kitu hicho hakikui, hakiongezeki, hakipanuki. Ni kwa sababu unaishi katikati ya mazingira yasiyo sahihi. Toka mahali ulipo, unatakiwa uondoke hapo. Uko ndani ya makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya kilokole, umekaa for a very long time, hakuna kinachotokea. Inawezekana wewe ni mtoaji mzuri wa sadaka, umekuwa ukitoa kwa uaminifu kabisa, hakuna kinachotokea maishani mwako. Stop giving. Acha kutoa sadaka mahali unakotoa sadaka. Unatoa sadaka chooni, unatupia sadaka zako chooni, ndio maana huoni matunda. Kama wewe ni mtoaji mzuri na mwaminifu wa fungu lako la kumi, unayempa fungu la kumi ni mpuuzi, ndio maana ufanikiwi, ndio maana uongezeki. Mungu ni mwaminifu, Mungu sio jangili. Uwe mwaminifu na kutoa zaka, alafu wewe uendelee kuwa kapuku, uendelee kuwa unanuka mavi kila siku. Nakwambia hivi, sadaka yako unaitupa chooni. Mtu unayempa sadaka yako hiyo unaipoteza. Tafuta mtu mwingine sahihi wa kumpa sadaka yako, na uwe na muda, jipe muda, ambaye Mungu, naanza kumpa Robert sehemu yangu ya 10 ili ajenge kanisa Kerege. Na Mungu, nataka nikuone ndani ya miezi 3 ya uaminifu wangu, miezi 6 Baba, naomba hili liwe ni agano kati yangu mimi na wewe. Naanza kuwa mwaminifu kutoa shilingi 12% ya mshahara wangu au ya mapato yangu au ya nini ya biashara yangu, nampa fulani. Mimi I don't care. Mimi hata unipe fungu la 10 ya shilingi 50 kila siku, I don't care. Utanisikia na kulalamikia kwamba kwa nini unatoa shilingi 50 tu, kwa nini nipe mimi shilingi 100 kila siku? Toa kama ndo Mungu alikujalia, toa. Na ukinitumia niambie, Robert, nimekutumia fungu langu la 10 shilingi 500 ili niweze kuiombea. Usinitumie kimya kimya, ukiituma nitumie message. Mwambie Robert, nimekutumia fungu la 10 shilingi 500 ili niiombee maombi sahihi sadaka yako. Kwa sababu inatakiwa sadaka hiyo unapoitoa ikuzalie matunda. Mungu sio jambazi nyinyi. Wachungaji wao na manabii na mitume wao ni washenzi, wanawapotosheni, wanawapotezeni. Yaani mna kazi ya kuwapa hela tu. Kuwapa hela, mnawapa hela, mnawapa hela, wanajenga magorofa, mnawapa hela, wananunua magari, mnawapa hela. Wanakwambia utafanikiwa kesho, utakuwa milionea kesho, utakuwa tajiri kesho. Mbona yeye asubiri kuwa tajiri kesho? Nisikilize. Kama umekuwa ukitoa fungu la 10 kwa uaminifu for a very long time na hauna matokeo unayoyaona, stop giving your 10%. Tafuta mahali pengine sahihi pa kupeleka sehemu yako ya 10. Sikwambii unipe mimi, mimi sifanyi kampeni unipe sadaka yako, lakini ukisikia ndani yako nataka nimpe Robert kwa uaminifu, do that. Do that and make sure unaniambia, kaka, hii ni 10% ya kwangu, please naomba uiombee. And then utaona matokeo yake. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya mtoto wako aliyeangalia video yangu hii. Naomba umbariki na maneno haya Baba, naomba akazae matunda ndani yake. Maneno haya Baba, naomba kwa jina la Yesu yakaleta badiliko la kweli ndani yake. Hama katikati ya watu ambao hawakufanyi wewe ufanikiwe kwa jina la Yesu. Mungu na akusaidie kusogea. Ondoka katikati ya watu ambao unaona wanakudidimiza na hawakuinui. Kwenye maisha yetu sisi, anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mume wako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni jamaa yako. Nikupe siri moja, kama unamuona anakukwamisha kwa namna yoyote ile, acha kumpa access kujua baadhi ya mambo yako ya ndani sana. Anza kumnyima access na hivyo vitu, kwa sababu anaweza kuwa kikulacho kinguoni mwako. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea, wanasema yule alalaye ubavuni pako kitandani kwa yu karibu na mwili wako, yu karibu na ngozi yako, ndio huyu ambaye ni sababu ya kukwama kwa maisha yako. Anaweza kuwa ni rafiki, anaweza kuwa ni ndugu, anaweza kuwa ni jamaa, anaweza kuwa ni familia yenu, inaweza kuwa ni ukoo wenu, kuna shida. Anza kufanya mambo yako kimya kimya na utaona matofauti, utaona tofauti na nini kinachotokea kwenye maisha yako. Na kuombea Mungu akubariki na kukuinua in the name of Jesus. Kuanzia siku ya leo uliposikia maneno haya, kitu kipya kikaanza kuzaliwa ndani yako in the mighty name of Jesus. Mungu awabariki na watakeni heri ya mwaka mpya. Sisi kwetu sasa ni jioni, ndo tunalala tuamkie mwaka mpya. Najua kuna sehemu nyingine duniani uko tayari mshauona mwaka. Sisi tunataka tuende kulala sasa, tuuone mwaka 2024. Mungu wangu akubariki sana. Nakupenda, uwe na wakati mzuri.